Msiba tumeipokea usiku wa kuamkia jana saa 8 kama na nusu hivi. Alinipigia simu balozi wangu wa mtaa ambaye yupo karibu na eneo hili la tukio lilipotokea. Kikubwa akanambia kuna mwananchi mwenzetu amevamiwa na vijana ambao hawafahamiki, wako watatu, wamejifunika nyuso zao, wamemvamia yule marehemu. Alikuwa yuko na mke wake ndani na mtoto wao wa kike ambaye leo anafanya mtihani wa kidato cha 4 na mtoto wao mwingine mdogo. Walipofungua mlango wa nyuma, wakaingia ndani, wakamulika tochi kubwa. Alivyoshtuka yule mbaba, ikabidi aanze kupambana nao. Katika kupambana nao, bahati mbaya wamemzidi nguvu na kumchoma visu shingoni na mgongoni, visu vilivyopungua 5. Lakini alivyoshindana nao baadaye akakukuruka, akatoka nje, akaanza kupiga kelele akihitaji msaada wa majirani, ndugu na jamaa. Wakati huo damu inavuja nyingi sana. Wakati huo tukio linaendelea, mke wake walimwekea kisu shingoni wakimtaka asiongee chochote wala kupiga kelele, pamoja na mwanaye chumbani. Badala hapo walimwambia mwanaye atoe simu, huku akimwambia kwamba tunaomba tupe simu yako, haujui kilichotuleta sisi hapa. Lakini pia mke wako alimwambia baba alivaa suruali gani, tunaomba suruali alivaa usiku wa jana, siku ya jana. Basi wakachukua simu ya baba na suruali na simu ya mama pia. Baada ya kuona ametoka nje anapiga kelele, basi wale wezi walikimbia kuelekea huku chini korongoni. Lakini siku hiyo hiyo walipita nyumba baadhi nyingine tofauti na hii. Licha ya kwamba marehemu alijitahidi kuokoa uhai wake, alipofika pale hospitali akakuta hospitali madaktari hawapo, ikabidi atafute usafiri kwenda mjini. Kama mnavyojua hospitali zetu bado zingine nyingi hazifanyi kazi masaa 24. Lakini kabla ya kufika mjini njiani alifariki kwa sababu damu nyingi ilikuwa imetoka. Na wao vijana walifanya matukio yao sehemu tatu. Ukiondoa hapa kuna sehemu nyingine nyuma waliingia wakachukua hela nyingi tu ya kutosha na wakaondoka. Lakini wale wamekuja kushtuka, wezi washaondoka. Na maana asubuhi wanaamka au saa 9 saa 10 wanakuta nguo zao na hizo hela zimechukuliwa. Lakini walitoka pia wakafika sehemu nyingine mbele, wakaingia wakataka kuchukua pikipiki, lakini mwenyewe aliamka akaanza kujibishana naye, na baadaye majirani nao pia waliamka wakajifanya kwamba ni sungusungu, hali kwamba wanajua sisi mtaani kwetu hatuna sungusungu, tulikuwa nayo, lakini kwa sasa hivi haipo kutokana na changamoto ambazo zilizojitokeza.
Tukiwa tumelala, tulisikia sauti ya kulalamika akiwa mtu anakimbia barabarani. Kwa ile sauti tulivyoisikia tukahisi kama vile labda ni mlevi anapita anapiga fujo, kwa watu kutoka kwa haraka. Baada ya kuchungulia dirishani tukawa tumemuona ni jirani yetu Baba Witi ambaye ni marehemu. Ndio nikamwambia nani bali, nikamwambia we, hiyo sio mlevi unaidhania kama ni mlevi. Na ni huyu si baba fulani. Muda kidogo tunamwona mzee Toro naye huyu anatoka huko anakimbia kwenda kusikiliza kuna ni kukimbilia hilo yoye alilokuwa akipiga. Kakimbia. Baada ya kumuona na sisi ndo tukawa tumetoka. Kutoka tukawa tumekutana naye pale akiwa damu zinachuruzika hapa kutoka kwenye shingo hapa zinachuruzika hivi, akiwa anapiga fujo, jamani nakufa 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 nakufa. Baada ya muda kadondoka. Ndio tukawa tumemchukua kumpeleka hapo dispensary hapo, tukakuta wamefunga dispensary ya pili kule, wakasema huyu mpelekeni mkoani. Ndio hivyo amefika mkoani, tukapewa taarifa sisi tuliobakiwa nyumbani, Baba Witi hatunaye.